Jipange ufae uende, kumbe ni ya mama.
Keleza nini kujikoni?
Eti baba, Jumapili nilisikia tangazo kuhusu semina.
Eh.
Sijui ilikuwa ni ya mama au mabinti. Mbona mwambie hapa alichanganya.
Ah. Ah, ah.
Semina ya mabinti
Ndio maana nasemaga mwe mnasikiliza matangazo tarehe 15 hadi tarehe 19 mwezi wa pili ni semina ya watu wote. Kanisani pale Living Water, kanisani kwetu. Inafanyikia pale pale kanisani kwetu kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12:30 jioni, ya watu wote. Mnajua anahubiri nani sasa?
Hata hatujui.
Kwa jamani, mbona mnasikiliza matangazo? Anahubiri Pastor Fei pamoja na mtumishi Kenneth. Mkawaambie na marafiki zenu, watu wote, wa baba, wa kaka, vijana, watu wote. Anazungumzia nini? Kanuni za mavuno. Sasa nyie tu mkae mnabishana hapa, ya mama, vyombo vyenu hivyo, mwoshe mmalize haraka. Sawa?
Sasa tunaona sasa.
Kanisa liko sikiliza, kanisa liko Kilimahewa.
Sasa hujui.
Sasa mtu anataka kuja, kanisa lipo mtaa wa Kilimahewa, barabara kwenda Mitamba. Kwa kama unatokea Kiluvya, unatokea Picha ya Ndege, shuka kituo cha Loliondo cha daladala, fuata barabara kwenda Mitamba, utaona vibao vya kanisa, uliza kanisa la Living Water Center. Ewe mama, ewe baba, semina ni watu wote. Karibuni sana. Mungu asikiza matangazo, umesikia?
Sawa.
Ni siku yetu ya kwanza ya semina. Tunao watumishi ambao Bwana amewapaka mafuta mahali hapa. Kibali cha Bwana kimeachiliwa juu yao. Ni wakati wako sasa wa kuandaa kile ambacho unakwenda kuhifadhi, kile ambacho mtumishi wa Mungu anakwenda kukiachilia juu ya madhabahu hii. Andaa daftari lako, andaa Biblia yako, moyo wako ukae tayari kupokea. Jinsi utakavyojiandaa kupokea ndivyo utakavyopokea. Kiwango kile cha utayari utakachokuwa nacho ndicho utakachopokea. Ninamwamini Mungu ya kwamba jioni ya leo Bwana anaenda kusema na maisha yetu. Ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya semina, wakati huu unakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, Mtumishi Kenneth. Karibu sana mahali hapa. Wakati mtumishi wa Mungu anakuja, naomba wote tusimame, kisha mshangilie Bwana kwa maana anakwenda kutenda juu ya maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Amen. Karibu sana mtumishi.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tupungiane mkono. Haleluya, haleluya. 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 Tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee niweze kumshukuru Mungu tena kwa sababu Mungu amekuwa mwema na ni mwaminifu katika maisha yetu na katika maisha yangu. Mimi na familia yangu tuko salama, tumshukuru Mungu. Lakini kipekee niweze kuwashukuru pia watu wa Mungu kwa kuja nyumbani wa Mungu, tuendelee kumwabudu Mungu. Ikiwa leo ni siku yetu ya kwanza ya semina ya mavuno. Lakini pia shukrani zangu za pekee ziweze kwenda kwa mtumishi wa Mungu baba yetu Apostle Mnemwa kwa kutuamini watumishi wa Mungu kwamba tunaweza kuendelea kufanya kazi pamoja naye. Lakini pia niweze kumshukuru Mungu pia mama yetu ambaye amekuwa bega na bega kwa bega na sisi. Kanisa kwa appreciate, kwa kutambua hilo, hebu naomba tumpigie Kristo makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Apostle Mnemwa na mtumishi wa Mungu Pastor Sesi. Tumshangilie Yesu tena kwa ushindi, maana yeye ni mwema. Yeye ni mwema katika maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri. Baada ya hapo ndio tuna wakati mzuri sasa wa kuanza semina yetu. Na semina ya leo au siku hizi kuanzia leo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili ni siku za kukaa mbele za Bwana. Ni siku njema sana ambazo Mungu anakuwa anasema na maisha ya mtu. Ni siku ambazo Mungu anataka kubadilisha hatima ya maisha yako.
Na ni jambo zuri sana kwamba ni mwanzo wa mwaka, ni mwanzo wa mwaka, semina yetu ya kwanza kabisa mwaka huu. Kwa hiyo ni siku hizi ambazo ziko mbele yetu ni siku nzuri. Jitahidi sana kuwahi, jitahidi sana kuweka ratiba yako vizuri kwamba usikose kabisa. Tumemuomba Mungu, kanisa limemuomba Mungu, watumishi wa Mungu wamemuomba Mungu. Kuna kitu ambacho utakipata katika semina hii. Na kuhakikishia katika semina hii, kama ulishawahi kuhudhuria semina zingine zote, lakini semina hii kuna jambo maalum ambalo hautaingia kama unavyoingiaga, hautaabudu kama unavyoabudu miaka mingine, hautaomba kama unavyoomba miaka mingine, hautamtumikia Mungu katika njia ya uimbaji au katika utumishi wa aina yoyote ile kama miaka mingine, kama miaka mingine. Nakuhakikishia mtu wa Mungu, ninakuhakikishia kabisa kwamba siku hizi ambazo ziko mbele yetu ni siku za kubadilishwa na Bwana, ni siku za kukutana na Mungu, ni siku za kufunguliwa, ni siku za kuinuliwa, ni siku za kuponywa katika kila eneo. Na leo katika siku ya leo au siku yetu ya kwanza, ni kama tuna katika ujenzi tuna kitu tunaitwa kujenga msingi. Ili nyumba iweze kuwa imara, tunajenga msingi. Kwa hiyo leo ni siku ya ujenzi wa msingi wa semina inayoitwa semina ya kanuni za mavuno. Kanuni za mavuno. Katika siku hizi nne ambazo ziko mbele yetu, zote zitazungumza juu ya mavuno, mavuno, mavuno. Hebu kila mmoja aweze kusema mavuno. Mavuno. Bado nilikuwa natangulia, nafanya kama bado hatujawa tayari, bado hatujawa, tuko kanisani, tuko nyumbani mwa Mungu sasa. Sema tuko nyumbani mwa Mungu. Ndio tumeshaanza sasa. Sema mavuno. Sema mavuno. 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 Kristo. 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 Alipokuja hapa duniani na lengo kubwa na mission na vision yake ni kuwajenga watu, ni kuwatengeneza watu, ni kuvuna. Kwa hiyo akili yako, ufahamu wako uanze kujua kabisa tuko kwa ajili ya mavuno. Tupo kwa ajili ya mavuno. Sasa katika andiko letu la kwanza kabisa la msingi ambalo la kufungua semina yetu la kwanza, tutasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15. Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile 15 ule mstari wa 16. Tutaanza mstari wa kwanza kwanza, alafu tutaenda mstari wa 16. Maandiko matakatifu yanasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Tarudia mstari huu wa muhimu sana. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ule mstari wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yangu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya naamuru ninyi mpate kupendana. Tarudia mstari wa 16 huu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yangu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Mungu abariki maneno yake. Mungu abariki maneno yake. Tunazungumza juu ya kanuni za mavuno. Kabla hatujafika kwenye kanuni za mavuno, tutaenda moja kwa moja kwamba tuangalie mavuno ni nini. Alafu tutaenda kuangalia kanuni za mavuno. Tumesema hii tumeipa jina la kanuni za mavuno. Sasa katika eneo hili la tulilolisoma Yohana 15, haya ni maelezo ya Kristo Yesu. Anawaambia wanafunzi wake, anasema kwamba Mungu anasema kwamba mimi ndiye mkulima. Mungu anaanza kujifunua tabia yake, kwamba anaanza kueleza lugha ambayo ni rahisi sana kueleweka. Anasema mimi ndimi mkulima na ninyi ndiye mzabibu na nyinyi ndiyo matawi. Kwa hiyo anatoa picha ya kwamba ili uweze kuzaa, kwamba Mungu anasema kwamba yeye ndiye mkulima, yeye ndiye mkulima na Kristo yeye ndiye mzabibu, ndiyo mzabibu na sisi ndio matawi. Kwa hiyo kumbe Mungu katika mtazamo wake wa ndani ni kuona kila tawi ambalo liko ndani ya mzabibu linazaa. Kila tawi ambalo liko ndani ya mzabibu linazaa. It means kwamba hata kama utakuwa una hali ya kuasili, miti huwa tuna hali ya kuasili, ile hali ya unachukua mchungwa unaenda na mlimao, unataka kubadilisha, unaupanda pale, unauasili. Kwa hiyo hata kama wewe umeasiliwa, umefanyiwa adoption, si ndio? Kinachotazamiwa pale ni matunda, ni matunda, kwamba lile tawi mwisho wa siku baada ya kupata huduma zote za maji, udongo, mbolea, hewa na kutunzwa kote kwa gharama kubwa na dawa nini na nini, ili liweze kuwa na matunda, liweze kuwa na ngoja turudie mstari wa sura 15, ule mstari wa kwanza. Asema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yesu asema Baba yangu, yani ambaye ni Mungu, asema ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa, ili lizidi kuzaa. Angalia kanuni hiyo, angalia kipengele hicho, kwamba kila tawi ambalo liko ndani ya Kristo, kila tawi ambalo limeasiliwa liko ndani ya Kristo, anatazamia kwamba liweze kuzaa. Haleluya. Ule mstari wa 16 anaeleza, anasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yangu yapate kukaa. Kwa hiyo anasema kwamba sio sisi tumemchagua. Yaani Kristo alianza kutupenda, alianza kufanya njia ya kunitafuta mimi kabla mimi sijazaliwa kwa mama yangu, kabla hujazaliwa kwa mama yako, alianza kutafuta njia. Anasema sio ninyi mlionichagua bali ni mimi. Kwa hiyo una bahati ya ajabu, bahati kubwa sana. Mungu amekuchagua katikati ya watu wengi, katikati ya mamia wengi, katikati ya maelfu wengi, katikati ya mamilioni ya watu wengi, wewe umechaguliwa kwamba uwe tawi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba yeye ndiye mkulima, na tunaona jinsi ambavyo kumbe ukuwa na shamba unatazamia mazao.
Ukiwa na shamba, ukiwa na bustani, unatazamia mazao, unatazamia matokeo. Ukiwa na duka, unatazamia faida. Ukiwa na biashara ya nyumba, kupangisha nyumba, unatazamia kodi zako zile kupate faida. Kwa hiyo wewe hapa duniani, mimi na wewe tuko duniani kwa faida yake Mungu. Kwa faida yake Mungu mwenyewe, sio kwa faida yangu mimi. Anasema sio ninyi mlionichagua, ni Kristo ametuchagua. Kwa hiyo anasema kwamba mimi ndiye mkulima na sisi ndiyo matawi ambayo tuko ndani ya Kristo. Na hata kama yamkini umekuja leo umekuja nyumbani mwa Mungu, hujawahi ingia nyumbani mwa Mungu, hujawahi kusali popote pale, kwa sababu umeshakuja nyumbani mwa Mungu, Kristo anakutazamia wewe uwe tawi. Kristo anakutazamia wewe uwe na matunda yanayozaa, mti unaozaa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo maana ya mavuno ni kuzaa, reproduction, kuzaa, kuzaliana, na ndiyo maana ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa maeneo haya, katika eneo hili la Yohana, Injili ya Yohana sura ya 15, Mungu anajifananisha kwamba yeye ndiye mkulima. Yeye ndiye mkulima. Kama huko mjini hujawahi kwenda mashambani, ujue kabisa kwamba ukitaka kupata maparachichi kuna mashamba, kuna eneo la ardhi ambalo linatengenezwa, linasafishwa, linaandaliwa, alafu zinapandwa miche, zinahudumiwa, alafu ndo inatoka miche inakuwa miti, alafu baadaye ndio inakuwa inatoa mazao kama parachichi au ndizi au chochote kile. Kwa hiyo huo ndio maana ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunazungumzia mavuno, maana yake ni kuzalisha, kupata faida. Kupata faida. Na sio mtu mwingine, sio askofu anayepata faida, sio mtume anayepata faida, sio mwalimu anayepata faida, sio viongozi wa kidini wanaopata faida. Ni Kristo mwenyewe ndiye anayepata faida. Na tupo kwa ajili ya Kristo mwenyewe. Tupo kwa ajili ya Kristo mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Twende andiko lingine, twende katika kitabu cha tunaangalia juu ya mavuno. Tunaangalia juu ya mavuno, alafu tutaenda kwenye kanuni. Tunaangalia juu ya mavuno. Twende katika kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Kitabu cha Yeremia katika Biblia yako ni kile kitabu upande ule wa Agano la Kale. Yeremia, baada ya Isaya unaenda tu Yeremia. Kwa hiyo Yeremia sura ya 2 mstari wa 21, maandiko yanasema kwamba nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Mungu anaanza anajifunua, anasema na mtu, anasema na maisha ya wanadamu, anasema kwamba nilikupanda na ulikuwa mche wa mzabibu, alitupanda mbegu nzuri sana. Kwa hiyo hapa anaona jinsi ama unaona jinsi ambavyo Mungu anaeleza juu ya mzabibu, matunda ya mzabibu, kwamba sisi ni miche. Mungu anasema kwamba yeye ndiyo mkulima kama tulivyoona kule. Yeremia hapa anasema kwamba nilikupanda kuwa mche mzuri, mche mzuri. Kule mbele anaeleza jinsi ambavyo matokeo ya ule mche haujakaa mahali pake.
Mche haujakaa mahali pake. Tutarudi kwenye kanuni sasa, ili mche uweze kuzaa matunda, ili mche uweze kutoa kumea vizuri, uweze kutoa maua. Tutaenda mbele sio muda mrefu. Kwa hiyo eneo hilo ndio tunapata eneo la mavuno, tafsiri kubwa ya mavuno. Kwa hiyo sisi ni miche ambayo Mungu anaitazamia kwamba itakuwa na iwe matawi makubwa ambayo yanaweza kutoa maua na hatimaye matunda. Tunaposema kanuni za mavuno, tunamaanisha kwamba katika biashara au katika kampuni kuna kanuni ambazo zinaongoza kampuni au taasisi. Kuna kanuni au taratibu ambazo zinaongoza. Kwa hiyo tunaposema kanuni ni mifumo ambayo imewekwa. Ni mifumo ambayo imewekwa. Ukiifuata hiyo utapata matokeo yaliyo chanya, utapata matokeo yaliyo bora. Kwa hiyo tunapozungumza kanuni za mavuno, tuna maana kwamba katika kampuni ya Mungu, watu ambao tumemjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anatazamia kwamba tukae katika mfumo wake ambao ameshautengeneza. Mfumo ambao ameshautengeneza. Katika mfumo huo tukiufuata, tutakaa katika uzalishaji ulio mzuri. Sema jina la Bwana ibarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo tunaposema mavuno, tunaposema kanuni, uelewe kwamba kanuni ni mifumo ambayo imewekwa katika biashara au katika kampuni au katika taasisi, kwamba taasisi yetu au kampuni yetu au shirika letu, watu wote waje hapa si saa moja wasaini. Hizo ni taratibu, hizo ni kanuni, kwamba kazi zinaanza kutolewa, kwamba biashara naanza kufanya hapa, nitaishia hapa, kwamba kulima nitaanzia hapa, nitaenda hapa, nitaanza kupanda mbegu, nitaishia hapa. Kwa hiyo ni kanuni, ni mifumo ambayo imewekwa kumwongoza mtu aweze kupata matokeo yaliyo bora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo Biblia inazungumza juu ya kanuni hizo za mavuno. Sasa katika kitabu cha Walawi hatutasoma ile sura ya 23 mstari wa 17 inazungumza juu ya malimbuko, mazao ya kwanza, juu ya ukulima, juu ya ukulima. Sasa andiko hili au eneo hilo linatupeleka sana sasa kwenye eneo la Matendo sura ya 2 ule mstari wa 8. Ndio ambapo tunapata kwamba kanisa linaanza, kanisa linaishi, linaanza kuzaliwa, linaanza kutembea, linaanza kufanya kitu sasa, kwamba linatupelekea katika Matendo sura ya 2 mstari wa 8 anasema kwamba lakini twende hapo Matendo sura ya 2 mstari wa 8. Matendo sura ya 2. Matendo sura ya 2. Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Tunazungumzia juu ya kanuni za mavuno. Asema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Neno Pentekoste ni siku ya 50 ya mavuno katika mila za Kiyahudi. Wayahudi walikuwa na sikukuu kadha wa kadha, na moja sikukuu ambayo ya mavuno ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Pentekoste ilikuwa ni siku ya 50, sikukuu ya mavuno. Wanasherehekea mavuno, wanasherehekea mavuno ya kwanza ya baada ya watu kulima. Wamelima miezi mitatu, wengine wamelima mwaka, matunda kutokana na matunda aina tofauti. Lakini siku ya 50 maana yake ndio ilikuwa ni kilele cha mavuno. Na andiko lile la Walawi sura ya 23 linasema kwamba Mtakula malimbuko ya kwanza ya mzabibu, ya malimbuko yenu ya kwanza. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Nani? Wale mitume, wale wanafunzi 120 ambao Kristo alikuwa ameachilia kile kitu ambacho mbingu ilikuwa inataka. Anasema kwamba walikuwa wote mahali pamoja, walikuwa mahali pamoja. Kwamba kanisa, tuliona mwisho kwamba kanisa linazungumza, kanisa la Kristo lina sura ya kuwa pamoja. Kwa hiyo hapa anasema kwamba walikuwa wote mahali pamoja siku ile ya 50, hata siku ile ya mavuno. Na mavuno hayo sasa yanayozungumzwa hapa, sura ile ya pili mstari wa 8 anasema kwamba, sura ya 8 anazungumza kwamba sura ya pili ule mstari wa Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu ikisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo hapa Yesu anazungumza, anasema mtapokea nguvu ikisha kuajilia juu yenu. Nguvu hiyo inazungumzwa kwamba siku ile ya 50 walipokea nguvu ya Mungu ambayo inawawezesha kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika wakati wa mavuno ndio wakati wa kukusanya kwa bidii, ndio wakati wa kuchangamka, ndio wakati wa kufanya bidii yoyote ile kuweza kukusanya kwa bidii, kuweza kukusanya kwa maarifa, kuweza kukusanya kwa teknolojia mbalimbali. Na eneo hili linazungumza kwamba nguvu ya mavuno ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya mavuno katika maisha ya muamini, katika maisha ya Mkristo ni Roho Mtakatifu. Anasema mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu, naye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile siku ya 50 kanisa la kwanza lilipokea nguvu ya kuvuna, ya kuvuna, ya kuvuna, ya kuvuna, ya kuvuna. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumza juu ya mavuno, na hayo mavuno katika Matendo sura ya pili yanarifaa Walawi sura 23 ule mstari wa 17, yale yalikuwa mavuno ya nafaka, lakini sasa yanazungumza juu ya roho za watu, juu ya maisha ya watu ambao hawana matumaini, juu ya watu ambao hawana furaha, juu ya watu ambao wamekosa tumaini. Kwa hiyo mavuno hayo yanazungumza juu ya watu, juu ya maisha ya watu, juu ya maisha ya watu. Nakumbuka kwamba tumesema kwamba Mungu ndiye ambaye mkulima na yeye ndiye anayetupanda, ndiye aliyetupanda. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya mavuno. Wote waliomwamini Kristo, wote ambao walimpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, na hata ambao hujampokea Kristo, utakapompokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, upo kwa ajili ya faida ya kumvunia Kristo mavuno. Na mavuno hayo ni watu kumjua Kristo, ni watu kumjua Mungu, ni watu kujua huruma za Mungu, ni watu kumfahamu mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo eneo la kwanza kabisa katika zile kanuni za mavuno, katika kanuni za mavuno tumeona sababu kanisa la kwanza ilikuwa na moyo wa ile sura ya kanisa la kwanza ilikuwa na hali ya umoja na ushirika. Lakini katika kanuni sasa za mavuno, ili uweze kupata matokeo yaliyo chanya, matokeo yaliyo bora, jambo la kwanza kabisa katika kanuni za mavuno, tunazungumza moja kwa moja sasa katika kanuni za mavuno. Sema kanuni za mavuno. Jambo la kwanza kabisa, tunahitaji kujitoa. Tunahitaji kujitoa. Kujitoa. Sacrificial. Kujitoa Ile hali ya kujitoa bila ya kuangalia kwamba mtu fulani ananitatiza, mtu fulani ananizuia. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya mavuno, tunahitaji kuwa watu wa kujitoa, wa kujitoa. Mfano wetu, kiongozi wetu, mchungaji wetu au mwalimu wetu, mtu ambaye tunamwamini, mtu ambaye tunamfuata, Kristo alijitoa, akaacha mbingu, akaacha enzi, akaacha uzuri wopo kule mbinguni, akaacha ile hali ya kuabudiwa kule mbinguni. Katika Zaburi sura ya 16 mstari wa 10, sura ya 3 mstari wa 16 anasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora. Maana yake kwamba kuna watakatifu ambao wako mbinguni ambao walikuwa wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Kristo. Kristo akaacha hayo yote, akaacha enzi, akaacha mamlaka, akaacha uweza, akatwaa namna mtumwa, akaja kwetu, akatwaa namna mtumwa. Na jambo la kwanza ambalo alifanya, kama Kristo asingejitoa, na sio kujitoa hivyo tu, ikamgharimu hata mauti, mauti ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kanisa au watu ambao tumemwamini Kristo tunahitaji kujitoa katika kile kiwango ambacho sawasawa na mbingu, sawasawa na Mungu ambaye akipima kwenye mizani yake, akipima kwenye viwango vyake, anataka aone kwamba umejitoa. Na katika viwango vya kujitoa, sio kanisa likupime, sio dhehebu likupime, sio mtu fulani akupime, sio nabii fulani akupime. Hakikisha kwamba mbingu inakupima. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kujitoa. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, tusome katika kanuni hiyo ya kwanza ya kujitoa, ili tuweze kuwa na mavuno, ili tuweze kuwa na mavuno, tuweze kuwa na matokeo yaliyo chanya, tuweze kuwa na matokeo yaliyo bora. Tunahitaji kujitoa. Mtu wa Mungu, unaweza kusoma Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Karibu. Maelezo katika eneo hili la Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema basi ndugu, nawasihi mjitoe, kujitoa, kujidhabihu, dhabihu iliyo hai takatifu. Ile namna ambayo hautahitaji kiwango cha mtu kukusukuma. Ndicho ambacho mstari huu au maelezo hayo ndiyo anayozungumza. Mbingu inakutazamia kwamba uanze kufanya kazi ya Mungu katika viwango ambavyo huhitaji kusukumwa na mtu. Mbingu inakutazamia uanze kuambia watu habari za Kristo, juu ya penzi la Kristo, pasipo dhehebu kukupangia utaratibu. Mbingu inakutazamia kwamba ujitoe katika kiwango ambacho huhitaji rafiki yako akwambie twende. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, hakuna matokeo yoyote katika shirika au katika taasisi kama hakuna watu wanaojitoa. Yaani maendeleo yoyote ambayo unafahamu, watu wamejitoa, wamejisacrifice, wamejidhabihu kwamba nataka yani maisha yangu hayaishi kwamba yatakuwaje, lakini jambo hili nahakikisha linatimia. Ndio hasa hapo nazungumza kwamba kujitoa dhabihu iliyo hai.
Maelezo ya mbele pale anasema kwamba mgeuzwe nia zenu. Maana katika ufahamu wako wa ndani anza kudhamiria kwamba ninahitaji kujitoa katika kiwango cha kimbingu. Haleluya. Haleluya. Kanisa linahitaji kujitoa pasipo kusukumwa, pasipo kupangiwa. Anza hali ya kumwomba Mungu, anza hali ya kutoa vitu nyumbani mwa Mungu, anza hali ya kushuhudia, anza hali za kuambia watu juu ya penzi ya Kristo, juu ya uweza wa Mungu, juu ya nguvu za Mungu, juu ya kufunguliwa kwa watu waliokosa matumaini, pasipo kusukumwa, pasipo kuambiwa, kwa sababu anasema Kristo anasema kwamba inueni macho yenu mtazame, mavuno ni mengi, mavuno ni mengi. Na wote ambao Kristo aliwaokoa, wote ambao waliingia ndani ya Kristo, Kristo aliwekeza nguvu ya kuvuna, aliwekeza hiyo, aliwekeza. Tuliona jinsi ambavyo kumbe kanisa ni hazina yake Mungu kwa ajili ya kumpatia Mungu utukufu, kwa ajili ya kumpatia Mungu heshima, kwa ajili ya kumpatia Mungu uweza. Kwa hiyo eneo la kwanza kabisa ambalo linahitaji uweze kuelewa, uweze kufahamu, uweze kulifanya kuwa sehemu ya maisha yako. Anasema mgeuzo nia zenu, kwamba ukageuza ufahamu wako, ni eneo la kujitoa, la kujitoa. Hakikisha unajitoa. Haleluya, haleluya. Hakuna jambo ambalo litatokea katika maisha yako kama hutajitoa. Hata katika familia yako, hata katika nyumba yako, hata katika ndoa yako, kama hautajitoa huwezi kupata matokeo yaliyo chanya. Hata katika masomo, hata uwe darasani, uwe chuoni, uwe wapi, usipojitoa na kujitoa, unatafuta muda wa ziada kufanya zaidi ya watu wengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe ambao umepandwa ndani ya Kristo Yesu, Mungu anasema kwamba ili muweze kuzaa, ili muweze kuzaa, anasema kwamba kila tawi hulisafisha ili uweze kuzaa. Ili uweze kuzaa unahitaji kujitoa katika kiwango cha mbingu. Twende andiko la pili katika Matendo sura ya 12 ule mstari wa 5. Eneo hilo linazungumza juu ya watu waliojitoa. Matendo sura ya 12, kitabu cha Matendo sura ya 12 ule mstari wa 5. Ule mstari wa 5.
Nitasoma.
Amen.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Unaona hapo tunapata eneo juhudi. Lakini eneo la kwanza kabisa kabla ya juhudi, walikuwa wamejitoa kwamba tutahakikisha tunamwabudu Mungu, tunahakikisha tunayafanya yaliyo mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni. Anasema kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Hakuna juhudi yoyote kama kanisa lisingekuwa na hali ya kujitoa mbele za Bwana, wasingepata muda wa kuomba, wasingepata kuwa muda wa kuwa pamoja. Lakini wakajitoa katika kiwango ambacho pasipo kujihurumia, pasipo kuangalia kwamba mtu fulani ataniambia nini, pasipo kuona kwamba mtu fulani atanifanyia nini, pasipo kuangalia kwamba nitapata nini katika dhehebu au katika taasisi au katika shirika, ujitoe. Kwa hiyo kanisa likamuomba Mungu kwa sababu Petro alikuwa miongoni mwa kanisa la Bwana. Na ile hali yao ya kujitoa, hali ile ya kujitoa, Mungu akajibu maombi yao. Petro akatolewa mikononi mwa maaskari waliokuwa wamemkamata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eneo la pili, kanuni ya pili, tumezungumza kanuni ya kwanza juu ya kujitoa. Kanuni ya pili ya mavuno, Tunahitaji kuwa majasiri. Kuwa majasiri. Kuwa majasiri. Twende katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Tutaenda kwa mfano wa mtumishi wa Mungu Daudi. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Mtumishi wa Mungu utasoma Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu linasema, basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa ambari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemadari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400.
Yes. Hiki kiparagraph, hii ni story inayozungumza juu ya Mfalme Daudi wakati ambapo ameshapakwa mafuta kwamba awe mfalme, na kabla hajaanza kutawala, alianza kutawala. Kupakwa mafuta inakuonyesha kwamba sasa ni rasmi uanze kufanya kazi ya Mungu, kuanza kufanya kazi maalum. Kwa hiyo tangu alipopakwa mafuta, Roho wa Mungu akamjia juu yake na akaanza kufanya kazi. Lakini hapa katika eneo hili tunaona jinsi hapo nyuma kule alikuwa akifukuzwa na maadui zake, akawa anakimbilia kule, akisubiria majira ya Mungu, akisubiria majira ya Mungu kuingia katika utawala ule. Sasa wakati ambapo yupo kule kwenye mapango, anakimbilia kule misituni, akimkimbia baba yake wa kiroho Mzee Sauli. Na hapa anasema kwamba wakamjia watu wenye shida. Haleluya. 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 Ngoja, ngoja, ngoja tuje hapa, hapa, hapa. Ndio mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu yanaanzaga hapo, yanaanza hapo, yanaanza hapo hapo. Mungu, hekima Mungu ni ajabu sana. Hapo katika sura ile ya 22 amesema kwamba wakamjia. Basi Daudi akaondoka huko akakimbia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbali na baba yake. Waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Kwa nini walimwendea Daudi? Kwa sababu Daudi mwenyewe kwanza alikuwa ni shujaa. Alikuwa ni shujaa. Tunamkumbuka aliua dubu kule, akaua simba na nini, lakini pia akamua mpaka Goliath. Anasema chuma hunoa chuma. Sasa walipokuwa wanamfahamu Daudi, alisema ndugu zake wakamkimbilia. Sasa angalia aina ya watu ambao wako. Hii ni tafsiri, ni picha ambayo inazungumza juu ya watu waliopo duniani. Watu waliomjia sasa. Na mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Hapa inazungumza, inataja shida mbalimbali ambazo wanadamu wanazo, magonjwa mbalimbali ambayo wanadamu wanayo, watu ambao wamekosa furaha, watu ambao wameumizwa, watu ambao hawalali usiku. Lakini wakamwendea Daudi kwa sababu yeye alikuwa mpakwa mafuta wa Bwana, kwa sababu alikuwa amemjua Kristo kama ulivyomjua wewe. Alikuwa ameokoka kama wewe ulivyookoka wewe. Wakamwendea. Na moja kitu ambacho alichofanya sasa Mungu akaanza kufanya. Ukisoma ile sura hii mbele, anasema kwamba akawafundisha wakawa majasiri. Watu wa 400 wakawa majemedari wake, watu waliokuwa hawana matumaini, watu ambao walikuwa hawana furaha, watu ambao walikuwa Ni wanyonge, wenye madeni. Hivi kuwa na madeni huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa na ujasiri. Lakini hapa unaona jinsi ambavyo wakafanywa kuwa majasiri, wakafanya kuwa majasiri, wakawa majemedari, kwamba hawa ndio wapiganaji wa vita pamoja na mfalme Daudi. Kwa hiyo walipomwendea kwamba Mungu akafanya mambo tofauti tofauti, na ndivyo ambavyo Mungu ameachilia juu yako, juu ya kitu ambacho unacho hapa, kwamba Mungu ameachilia uwezo ulio nao. Haijalishi kwamba wewe unatoka kwenye familia gani, haijalishi kwamba wewe unatoka kwenye ukoo wa aina gani, haijalishi kwamba wewe unatoka kwenye kabila gani au eneo gani, kwamba wewe ni mwana wa Mungu na Mungu anatazamia kupitia watu ambao wamekosa furaha, kupitia watu ambao wamekosa amani, kupitia watu ambao wameumizwa mioyo. Roho wa Mungu yuko juu yako, Roho wa Mungu yuko juu yako, nguvu za Mungu ziko juu yako, mbingu iko juu yako, kuwaletea matumaini waliokosa matumaini, kuwaletea furaha waliokosa furaha, kuwapa nguvu waliochoka. Nguvu ya Mungu iko juu yako, uwezo wa Bwana uko juu yako. Kanisa, amini kwamba siku ya leo kwamba Bwana anazungumza juu yako wewe ambaye unajiona kama mimi sifai, wewe ambaye unajiona kwamba unajichukia, wewe ambaye unaona kama mimi jambo hili nimeomba kwa muda mrefu, kama vile siwezi, kama vile siwezi. Mungu anazungumza kwamba hawa watu ambao walikuwa hawawezi wakaweza, waliokuwa hawawezi wakaweza. Na ndivyo ambavyo Kristo ameachilia nguvu yake juu ya kanisa lake, juu ya uwezo wake. Mungu ameachilia nguvu yake juu ya kanisa lake, ambao ni wewe na mimi, ambao ni wewe na mimi. Ameachilia nguvu yake juu yako, ameachilia neema yake juu yako, juu ya mahali hawa watu. Haya ni makundi ya watu ambayo yanawakilisha duniani, kwamba watu hawana matumaini, watu hawana raha ya kweli. Tukimjua Mungu, tukimfahamu Mungu wa kweli, tutapata furaha ya kweli, tutapata uzima wa kweli, tutapata kulindwa kwa kweli. Haleluya! Kwa hiyo wakawa majasiri. Ujasiri unahitajika katika mavuno. Mavuno ni kitu muhimu sana. Ukizembea katika mavuno, maana yake baada ya muda mrefu utaishi katika maisha ya dhiki, utaishi maisha ya ufukara, utaishi maisha ya kuonelewa, utaishi maisha ya unyonge. Mungu hajakusudia kwamba tuishi katika maisha hayo. Amekusudia kwamba sisi tuwe majasiri. Anasema kwamba mahali pengine anasema kwamba tuwe majasiri kama simba. Kwa nini? Kwa sababu katika wanyama ambao wana sifa ya ujasiri ni simba. Anafananishwa kwamba yeye ni simba. Yeye ni simba, kwamba simba ni mnyama ambaye ni jasiri. Kwake, kwenye ufahamu wake, ni mwiko kugeuka kumpa kisogo adui. Ni mwiko. Hata kama yeye ni mdogo, ana umbo dogo sana, lakini angalia anawatisha kama kina twiga ambao wana umbo kubwa kuliko yeye. Lakini yeye kwenye fahamu zako, na kwenye Warumi sura ya 12 anasema mgeuzwe nia zenu. Kwenye fahamu za simba haoni ule ukubwa wa pundamilia au haoni ule ukubwa wa twiga. Yeye anaona kwamba huyu ni mboga kwangu, huyu ni chakula kwangu. Haleluya, haleluya! Kwamba ndani yako ufahamu ugeuzwe, ujue kwamba yupo Mungu ambaye anaishi ndani yako. Ujue kwamba yupo Mungu ambaye anatenda ndani yako. Yupo Mungu ambaye ana ufunguo, ana ufunguo wa maisha ya kila aina, kila aina ya maisha, kila aina ya maisha, kila aina ya maisha, kila aina ya maisha. Kama unataka kuishi, ndugu yangu unayenifuatilia au mtu ambaye unitazama, kwamba ukitaka kupata kila aina ya maisha, umpate Mungu, umpate Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hapo mfano huu tunaona jinsi ambavyo watu wasiokuwa na maisha, waliokuwa na madeni, Wakawa majemedari, wakawa pamoja na mfalme, wakaketishwa kwenye ikulu, wakaketishwa kwenye ngome, wakawa watu wengine. Na ndivyo ambavyo Kristo ameachilia uwezo wake. Sema bali wote waliompokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Upo uwezo wa Mungu juu yako, ipo nguvu ya Mungu juu yako, ipo mamlaka ya Mungu iko juu yako, ipo neema ya Mungu ambayo iko juu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mfano wa pili katika kitabu cha Wafalme wa Pili inazungumza juu ya wakoma wanne. Wakoma wanne. Tunazungumza ujasiri. Wale wakoma walikuwa ni ugonjwa mbaya ambao unakula vidole na usipoangalia unakula mpaka viganja na miguu hivi. Kwa hiyo ni watu ambao hata kutembea kwao, unajua balance ya kutembea ni vidole vyako hivi, vidole vya miguu. Lakini sasa ugonjwa wa ukoma unakula vidole, ule ugonjwa unakula vidole hivi vya miguu au vya mikono. Sasa walikuwepo wakoma wanne ambao katika enzi hizo na katika mila za desturi za Kiyahudi, wakoma walikuwa wanawekwa pembeni, wanatengwa. Mtu akigundulika kwamba ana ukoma anatengwa, anawekwa mbali na jamii, kwamba atakuwa wanapelekwa chakula cha huko, wanakaa tu huko huko. Walikuwa wananyanyapaliwa, wanatukana, wanatemewa mate, kila aina ya dharau, kila aina ya kudharauliwa walikuwa wanafanyiwa hivyo. Lakini Mungu hayuko kama wanadamu wanavyofanya. Mungu hafanyi kama wanadamu wanavyofanya. Wale wakoma wanne walikuwa wametengwa, wako mbali na furaha, wako mbali na amani, wako mbali na mahusiano ya mbalimbali. Mungu akafanya kitu kikubwa sana. Kukatokea njaa kubwa, kukatokea shida kubwa, taifa zima likapata shida kubwa. Hapakuwa na chakula, hapakuwa na aina yote ya nafaka, kiasi kwamba mpaka mavi ya njiwa yakauzwa kuwa chakula. Hali mbaya sana. Hata wenye ufahamu, hata wenye waliosoma mambo ya uchumi wakati huo walibounce kwamba hakuna nafaka, hakuna chakula. Lakini Mungu wa kweli bado aliweza kutoa njia, kama anavyosema kwamba hutoa njia mahali pasipo na njia, hutoa nuru mahali palipo na giza, hutoa mwanga mahali palipo na giza nene. Wale wakoma wanne wakasema tukikaa hapa tutakufa na njaa ni kubwa sana na hatujui ku. Lakini jirani zao Washami walikuwa wana chakula, wana maisha mazuri, kila kitu kipo. Lakini wao wakajadiliana kwamba tukikaa hapa tutakufa, tukienda mjini kule tunafukuzwa, tufanyeje? Wakaamua kwamba tuliendee jeshi, sio tuendee migambo, sio tuendee si watu fulani. Tuliendee jeshi ambalo lina mafunzo, ambalo lina silaha, ambalo lina nguvu zote. Tuliendee jeshi na tukifanikiwa kuiteka ile ngome, tukifanikiwa kuwateka wale watu, maisha yetu yataishi. Na Mungu wa mbinguni aliangalia ile nia yao ya ujasiri kutoka ndani, kupitia wale watu wakoma, watu ambao walikuwa wanadharauliwa, watu ambao walikuwa ni wadogo, watu waliokuwa hawana chochote. Mungu akajitukuza juu yao. Mungu akaokoa. Wakajiorganize, wakasema kwamba na twende tuliendee jeshi. Wakawa wanaenda. Wakati wanaenda, Mungu sijui kama alikuwa anaimba Mungu yu mwema, sijui kama wewe ni Bwana, sijui wewe unastahili. Wakawa wanaenda, wakawa wanaendea kama ambavyo Paulo na Sila walikuwa wakati ambao wafungwa wengine wako gerezani wanalia kwamba viboko hivi vimetuumiza, lakini wewe wakawa wanamsifu Mungu katikati ya dhiki, katikati ya shida, wanasema wewe unastahili, wewe ni mwema, wewe unafanya njia pasipo na njia. Wakaendelea kumtukuza Mungu. Fahamu zao zikatiwa nuru, zikageuzwa kwamba upande wetu yupo Mungu ambaye anaweza kutusaidia. Pamoja na ugonjwa wetu, pamoja na kutengwa kwetu, bado tunaweza kwenda kupata kitu. Wakaamua kwenda, wakawa wanaenda hivyo hivyo. Kutembea kwa wakoma Hakuna staili fulani, yani wanaenda tu. Kumbe Mungu yamkini walikuwa wanaenda wanajikwaa, kuna wakati wengine wanaanguka, wanainuka, lakini twende tu. Wakawa majasiri, wakapata ujasiri walivyo kabla hawajafika wale Washami wanajeshi, lile kundi la askari waliokuwa wanalinda zamu, wakasikia kishindo kikubwa, wakasikia kishindo kikubwa, kama sijui kama ni tetemeko, wasikia oh! Watu wakaogopa, wakasema hakika hapa mfalme wa Israeli amekodi majeshi mengine, amekodi majeshi mengine makubwa kuliko sisi. Hakika hapa kwa kishindo hiki. Ukitaka kujua uwezo wa silaha, uwezo wa silaha, ile nguvu ya kutoka, ile muungurumo wake, kwamba sijui pa, unajua kabisa kwamba hiyo silaha ina uwezo sana. Hiyo silaha ina uwezo. Ndivyo ambao Washami wakasikizishwa kwamba lipo jeshi kubwa, ikipo kishindo kikubwa. Uwezo wetu tulionao hatuwezi kuhimili. Nguvu zetu sisi hatuwezi kuhimili. Makomando wetu hawezi kuhimili. Si namna yetu hawezi kuhimili. Ndivyo ambavyo Mungu anakutazamia kwamba uliendee jeshi la pepo wabaya, uende kuitikisa ngome adui, uende kuwatikisa washawi, uende kuwatikisa walioonewa, uende kuambia kwamba Kristo Yesu anaokoa, anaponya, anainua. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwamba wale wakoma wanne wakaenda, wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea mbele pamoja na uchache wao, wakasema tuna Bwana, tuna Mungu aliye mkuu, tuna Mungu anayeweza. Yule mfalme wa Shami aliposikia kishindo, alipokisikia kishindo, akageuka, akaanza kukimbia, akaanza kuchapa raba pamoja na makamanda wake, pamoja na majeshi yake, pamoja na kila kitu, wakaacha kila kitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndivyo ambavyo Kristo ametazamia kanisa lake liwe na uweza. Anasema kwamba ninalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Anazungumza juu ya kwamba tuyateke malango ya adui. Kwa hiyo kama ni ulikuwa ni usiku ule, wale wakoma walikuwa hawajala msosi, menyu nzuri. Kama siku kulikuwa na baga wakapiga baga. Kama siku kulikuwa na chipsi kuku wakapiga chipsi kuku. Kama kuwa na aina vyote ya vyakula vya kifalme wakala, wakasaza, wakasema vitu hivi jamani, Bwana ametupatia, Bwana ametupatia. Kusudi la Mungu ni kumiliki na kutawala, linatimia kama Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inazungumza juu ya kusudi la Mungu kumiliki na kutawala. Kwa hiyo pale ambapo unaona Biblia inasema kwamba wale wakoma wakasema jambo hili halitakuwa vema kama tutaishia tu hapa. Tumetendewa kweli, tumeokolewa kweli, tumeponywa kweli, tumesamehewa kweli. Jambo hili tukilinyamazia tu haitakuwa jambo jema. Tuambie na ndugu zetu, tuambie na jamaa zetu. Wakawaambia, wakaenda kuambia Israeli nzima, taifa zima likaenda kuchukua vyakula. Lakini ushindi ulitokea kwa watu waliokuwa wamedharauliwa, kwa watu waliokuwa wamekosa matumaini, kwa watu waliokosa furaha ya kweli. Na ndivyo ambavyo Mungu anakutazamia wakati huu kwamba uinuke, kwamba Mungu anakutazamia wewe, mtu wa Mungu, wewe mkazi wa Kibaha, wewe mkazi wa Pwani, kwamba Mungu anakutazamia uweze kuwa chombo cha mavuno, uwe ujasiri. Wanasema wamngojao Bwana ni majasiri kama simba. Sio simba tu, anasema sio simba tu, lakini Kristo Yesu amemaanisha kwamba yeye ni kama simba wa kabila ya Yuda, kwamba yeye ndiyo simba kamili. Yeye akiunguruma, yeye akiwa upande wako, yeye akiwa upande wako, hakuna jambo ambalo linaweza kusimama, hakuna mlima unaweza kusimama, hakuna ugonjwa unaweza kusimama, hakuna udhaifu unaweza kukutesa, kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Jioni ya leo usijidharau. Jioni ya leo Mungu ameachilia kwamba uweze kuwavuna watu. Mungu ameachilia uweze kuwapa watu matumaini. Mungu ameachilia neema yake kwamba uweze kupokea kile kitu ambacho Mungu amekukusudia.
Naomba uweze kusimama mtu wa Mungu. Naomba uweze kusimama mtu wa Mungu. Ni wakati mzuri sana. Neema Mungu imeachiliwa juu yetu. Tunaendelea na semina leo. Leo ni siku ya kwanza. Tumejenga msingi wetu juu ya kanuni za mavuno. Kanuni ya kwanza tumeona jinsi ambavyo ya kujitoa pasipo kusukumwa. Lakini kanuni ya pili ya mavuno tumeona jinsi ambavyo inazungumza juu ya ujasiri. Wale wakoma wakawa majasiri, wale watu 400 waliokuwa wanadhiki wakawa majasiri, kwamba Mungu ametupanda hapa duniani, Mungu ametuweka hapa ili tuweze kumzalia Bwana mavuno. Kama ulikuwa hujawahi kumwabudu Mungu katika viwango vya kimbingu, ni majira yako sasa ya kumwabudu Mungu. Ni majira yako sasa ya kuinuka na uangaze. Ni majira yako sasa ya kuchukua kila kitu ambacho ulikuwa umefinyiliwa. Ni majira yako sasa ya kupokea uzima. Ni majira yako sasa ya kupokea nguvu za Mungu ili uweze kuwafikia watu waliokosa matumaini, waliokosa furaha ya kweli, waliokosa amani ya kweli. Wewe Yesu yuko pamoja na wewe. Neema Mungu iko juu yako. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Uwezo wa Mungu uko juu yako. Kanisa, inuka tu, usiangalie mlima, usiangalie dhoruba, usiangalie chochote ambacho kiko mbele yako. Inua macho yako tu, kama ambavyo Musa alimuinua nyoka wa shaba jangwani, kila mtazamaye apate kuishi. Ndivyo ambavyo kanisa limeinuliwa na Mungu anakutazamia kwamba uende kumiliki malango ya adui zako. Mungu anakutazamia uwe shujaa, uwe na ujasiri. Aliye upande wako ni mkuu, aliye upande wetu ni mkuu, aliye upande wetu ni mkuu. Wala hatuna sababu ya kuogopa jambo lolote, hatuna sababu ya kuogopa hofu yoyote, hatuna sababu ya kuogopa magonjwa yoyote, maana tunalo jina ambalo limepita majina yote.